Faika kwa mafunzo na msaada wa vifaa vya kilimo kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu ili kujiandaa kwa msimu wa kupanda na kujikinga dhidi ya mafuriko yanayojirudia. Wakulima wengi kando ya Mto Tana wamepata hasara kutokana na mafuriko. Shirika la Msalaba Mwekundu pia limepanda miche ya miombo kando ya mto ili kuimarisha kingo na kupunguza mafuriko. Aidha, limetoa magunia yapatayo 10,000 ya mchanga kama kinga mmomonyoko wa udongo na kuwasaidia wakulima kusakinisha pampu za sola na pampu za kuelea zisizoathiriwa na mafuriko. Mwenyekiti wa muungano wa wakulima Garissa, Abdi Rahim Farah, akiitaka sasa serikali kuu na ya kaunti kuongeza usaidizi kwa wakulima wa eneo hilo.
Kutana hapa leo kwa ofisi ya Red Cross kupokea msaada ya shamba tatu katika organization yetu. Usaidizi ni kusaidia wakulima kupata maji ya solar irrigation system na kusaidia hawa kupigana na maji zinazotoka kutoka mto kuharibu mashamba. Riverbank protection is one of the riverbank floods are one of the challenges in our area. So Red Cross has taken the time to study and pilot on these three farms to reduce the impact of floods. In so doing, they are providing these tools we can see around and bags for sanding and putting rocks in and other things. Also planting trees, bamboo trees, which will be coming. We thank the organization for thinking that way. We hope other organizations will ape the same and do equal works.
Na mtazamaji, kutoka Garissa tufululize moja kwa moja.